Anambia bwana huyu jamaa kasilimu.
Mm.
Akabaki ashangaa, huyu bwana kasilimu, kasilimu.
Mm.
Namsikia yule dada analia kwenye simu. Yaani nilikuwa katika siku ambazo natamanigi nizirudi katika maisha yangu ni ile siku.
Mm. Mm.
Kila siku ni waga natamani nirudi. Nilikuwa mwepesi mno. Yaani mwepesi imepitiliza. Yaani unajua mtu ukiambiwa kwamba bwana unazaliwa upya, unaweza ukaona kama ni uongo, lakini mimi nilikuwa najihisi mwepesi.
Mm.
Yaani hata sielewi, yani unajua moment zote waga nakumbuka natamani kulia. Na mama aliambiaga bwana, kwa mijadala mirefu tulioenda, aliniambia bwana mimi nikifa usije kunizika. Wewe mimi sio mwanangu kabisa. Lakini mzee yeye mpaka leo yani kwamba yeye hiyo hajalizia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana kwenye podcast yako pendwa. Mimi naitwa Rajab Msami, utakuwa nami kwenye podcast hii, na kabla hatujaanza nikukumbushe tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platform zote za podcast, ambapo kwa tutatupata kama ADPlus Swahili. Lakini unaweza ukafuatilia podcast hizo kwa kuzitazama kupitia kwenye channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina hilo hilo la ADPlus Swahili. Instagram, TikTok, kote utatupata kama ADPlus Swahili. Ni ada yetu huwa tunakuwa na mgeni ambaye tunafanya naye mazungumzo, na mazungumzo ambayo tunaamini wewe unayetufuatilia, iwe kututazama au kutusikiliza, utanufaika nayo. Leo pia tupo na mgeni ambaye ni kijana mwenzetu, ni ndugu yetu katika imani, naye si mwingine ni ndugu yetu Mosi Kilongosi. Mosi, karibu sana bwana kwenye Ncha Kali Podcast, na nafahamu ndio mara yako ya kwanza unashiriki kwenye podcast yetu hii, na nikupe fursa uwasalimu wanaotufuatilia iwe kwa kututazama au kutusikiliza.
Asante sana. Ya, kabisa kabisa. Sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Mosi Kilongosi.
Sawa sawa.
Naam.
Brother Mosi, bila shaka leo tutazungumza kuhusiana na neema ya Uislam, neema ya dini yetu adhim ya Uislam.
Ndio.
Na kwa ambao hawafahamu, tunazungumza mada hii na Mosi Kilongosi kwa sababu kuna upekee kidogo, na yeye anaweza kuwa na jicho la tofauti kidogo katika mada hii, kwa sababu alhamdulillah sisi wengine tulizaliwa kwenye Uislamu.
Ndio. Naam. Inshallah.
Lakini ndugu yetu Mosi, yeye Allah alimpa uongofu akabahatika kuingia kwenye Uislamu, hakuzaliwa kama Muislamu.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo hilo ni moja kati ya mambo ambayo yametufanya tukaona kuna haja ya kumwalika katika Ncha Kali Podcast na kuweza kufanya naye mazungumzo kuhusiana na safari yake ya kuingia katika Uislamu tangu hapo alipoingia mpaka hivi sasa, na kuamua kuipa podcast hii anwani na kwenda kwa jina la Neema ya Uislamu. Brother Mosi, kabla hatujaanza mazungumzo yetu haswa katika hii anwani, kwanza ningekuomba utuelezee historia yako kiufupi kabla ya kuingia katika Uislamu.
Naam. Ndio. Historia yangu brother, mimi kwanza tuje kwenye asili.
Naam.
Mimi ni nimezaliwa Dodoma.
Ndio.
Nimezaliwa Dodoma, lakini asili ya kwetu kabisa ni Morogoro. Sisi ni Wandamba.
Okay.
Maisha yangu yameanzia pale tangu nilipozaliwa mwaka wa 1990 huko.
Mm.
Baadaye ya kuzaliwa pale kufuata utaratibu ule wa maisha, kwamba ukiwa mtoto, lakini wazazi wangu wote wawili walikuwa ni Wakristo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ukizaliwa maana yake ni kwamba
Utaenda kwa mujibu ya malezi ya wazazi uliowakuta.
malezi ya wazazi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa Dodoma pale kwa kumbukumbu ya kusimuliwa.
Mm.
Nikiwa bado mdogo nilibatizwa.
Okay.
Nilibatizwa kwa jina la Michael, maana Mikaeli.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa tunatoka hapa tunaenda nyumbani, unaambiwa bwana Mikaeli vipi au Michael vipi?
Mm-hmm. Watu wanakuita Michael. Mm-hmm.
Shangaa, mbona huyu tena hili jina vipi?
Okay. Mm-hmm.
Lakini ndo jina ambalo nilipewa kuanzia hapo sasa.
Ulipewa na wazazi wako kuanzia nao.
Kwa hiyo kuanzia kukua kwangu nikawa natambulika kama Michael, Michael, Michael.
Mm.
Kwa hiyo Michael imeenda mpaka nakuwa naanza kusoma, nilianza kusoma pale pale Dodoma.
Shule ya msingi Nkuhungu.
Mm.
Nkuhungu pale ndio nilianza elimu yangu ya awali, lakini baadaye tulihamishiwa Msarato.
Okay.
Msarato pale nilienda napo nikaanza elimu ya awali mwaka 1997. Sema mzee baadaye akaona aliondokaga zamani sana kwenye asili sasa Morogoro.
Mm.
Akaona bwana, hebu ngoja nirudi nyumbani.
Nirudi nyumbani.
Kwa hiyo akatubeba sasa tukaenda Morogoro, ambapo tukaenda kunaitwa Malinyi Ulanga, wilaya ya Ulanga.
Mkarudi Morogoro. Mm.
Tukaenda Malinyi pale ndo tukaanza maisha ya kuishi kuanzia pale sasa na kukua sasa katika kusoma na maisha mengine kuendelea, umeona?
Mm. Okay, yani maisha yakaendelea sasa kutokea pale, mkawa mmesettle pale, na mpaka sasa hivi wazazi wote wawili wapo
Yakaendelea kuanzia pale. Pale. Wazazi wote wawili wapo?
na maisha yao wanafanya hapo hapo Ulanga.
Hapana.
Mm.
Mzee bwana na maza wali separate.
Okay.
Waliachana mwaka 1997 hivi.
Mapema.
97 98.
Okay.
Waliachana, mama yeye alienda Mbeya. Mama yeye ni mzaliwa wa Mbeya.
Mm. Wa mzaliwa wa Mbeya.
Alafu baba yeye ni ndo mtu wa Morogoro.
Okay. Sawa sawa. Familia yenu mko ngapi?
Kwa baba na mama tuko watatu.
Mm. Ndugu zako na wao wako katika dini ile ile ambayo ulikuwa umezaliwa nayo?
Manake mzee yeye kwa sababu mzee
Mm.
wote wengine ni Christian.
Okay. Sasa turudi kwenye safari yako, tuitazame safari yako ya kuingia katika Uislamu.
Ndio.
Kwanza ulisilimu mwaka gani?
Mimi kusilimu nilisilimu ilikuwa mwaka 2014.
2014.
2014.
Wakati huo ukiwa uko katika hatua gani ya kimasomo?
Nilikuwa nipo chuo. Kumbuka nilikuwa Sokoine pale University.
Uko chuo?
Chuo.
SUA. Okay. Kwa ulislimia pale Sokoine University. Sasa twende kuangalia hiyo safari ya kusilimu kwako, kwa sababu anwani yetu kubwa ni tunazungumza neema ya Uislamu, tukiangazia safari yako ya wewe kuweza kuingia katika Uislamu, kusilimu na kuwa Mosi huyu ambaye tunamuona leo, Mosi huyu ambaye tumeweza kuwa naye.
Ndio.
Nafahamu kwa kadiri Allah alivyokujalia kuna majukumu ambayo ulishawahi kuyatumikia kama Muislamu kwa ajili ya kutetea Uislamu, na titles mbalimbali ambazo ulizitumia ukiwa kama kijana wa Kiislamu katika harakati za kuangalia namna gani unatoa nguvu zako kwa manufaa ya dini yako.
Ndio. Ndio.
Huko kote tutakuja kutazama na kuangalia.
Sahihi.
Mwaka 2014 ndio unaingia katika neema ya Uislamu.
Ndio.
Nini kilikusukuma mpaka ukaingia katika Uislamu? Hili ndio eneo ambalo kwanza kabla hatujazama zaidi tufahamu ilikuwaje ukaingia kwenye Uislamu, msukumo gani? Kwa sababu nafahamu kwa umri wako 2014 tayari ni kijana, ni mwanafunzi wa chuo, kijana ambaye hujalelewa kwenye Uislamu, hujakulia kwenye Uislamu, umelelewa katika mazingira ya familia ambayo ni familia ambayo si ya Waislamu.
Sahihi. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo kidogo kuna kuwa na hamu ya kutaka kufahamu ilikuwaje kwa kijana kama huyu ambaye tayari ameweza kupita ngazi nyingi za kimalezi mpaka kufikia elimu ya chuo, akaweza kushawishika na kuingia kwenye imani ya dini ya Kiislamu.
Unajua blaza, kuna msukumo wa vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Ndio.
Kumbukumbu yangu ikiwa imekaa vizuri, inaanzia nikiwa nimefika hiyo Malinyi yenyewe. Kipindi hicho ambacho tumehamia kutoka Dodoma kwenda Morogoro.
Ambao ndo mnaingia Morogoro sasa. Mnaingia Morogoro na.
Wakati tumefika Malinyi, nyumba niliyokuwa tumefikia kama kupanga tulipokuwa tunaishi ilikuwa inamilikiwa na Waislamu.
Naam.
Sasa ilikuwa na shule ambayo nilikuwa naisoma, hiyo shule ya msingi Malinyi, ilikuwa karibu na ile shule kulikuwa kuna madrasa, sehemu ambayo vijana walikuwa wanaenda kujifunza dini watoto.
Mm. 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 Mm.
Sasa mara nyingi ilikuwa nikirudi nyumbani ile mchana, jioni watoto wa pale mtaani wakiwa wanaenda madrasa, kuna ile kuwafuata wenzako kuwasindikiza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ile tabia bwana kusindikizana, huku mnacheza na nini, wanafika pale madrasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao wakiwa wameingia madrasa, sisi tunacheza mpira nje ile madrasa pale, ambayo ni uwanja wa karibia na shule.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka kuna kipindi wale wakiwa wanasoma ile sauti wanavokaririshwa Qur'ani vile, unajua wakiwa wanasoma basi mnasikia Unaona?
Mm. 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 Nyinyi mnaendelea shughuli nyingine, lakini kwa sababu masikio yana uwezo wa kusikia, mnasikia nao.
Tunaenda kucheza lakini unasikiliza. Unasikia. Kwa nakumbuka kuna sura moja utaniweka sawa hapo, inapatikana kwenye, kuna aya moja inapatikana kwenye sura hizi za mwisho kabisa ukija kwenye Qur'an. Tabati yada. Sasa mimi nilishika hicho kipande tu. Yaani kikawa kipo kichwani tangu nikiwa mtoto. Yaani sasa sielewi maana, lakini
Wewe unakijua na kwa sababu umekisikia kwa kimekukaa.
nimekisikia kimekaa. Kwa hiyo nikaa naishi nacho. Na ni mara nyingi sana nakumbuka, yani kikaa kinajirudia. Nikiwa naenda nafanya mambo yangu mara nyingi sana hiyo ilikuwa kinarudia. Kwa hiyo nilivyoweza kufanikiwa kumaliza shule ya msingi, nilihamia Mbeya kwa mama. Sasa ibidi niende kwa mama kwa ajili ya kuanza na elimu ya sekondari. Sasa wakati naanza elimu ya sekondari, shule nilikuwa naisoma ni shule ya Kisabato. Ile shule ilikuwa ina utaratibu, wanafunzi wengi wakiwa wamejiunga pale, aidha utoke kule ulipokuwa hata kama ni Christian uingie kwenye usabato. Wengi walikuwa wanabatizwa tena, manake ubatizo wa maji marefu hawa wenyewe wa Sabato, sababu bwana ubatizo wa maji marefu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda ni Mkristo wa RC, kwa mfano kama mimi nilikuwa ni wa dhehebu la RC, ilikuwa ina ukulazimu ni kwamba ubatizwe tena kwa maji marefu ili uweze kuingia katika usabato. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wakifanya hivyo. Wanatoka kwa ule msukumo, na kwa sababu pale mnafundishwa, mnaelewa katika mazingira ya dini. Kwa kuna wengine walikuwa wanatoka kwenye URC labda Ulutherani na madhehebu mengine, wanaingia.
Yaani wanatoka kwenye madhehebu mbalimbali wanaingia kwenye dhehebu husika la pale. Naam.
Kwa sasa mimi nilikuwa karibu sana na mchungaji wa shule, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana mazingira, mambo kupanda panda maua shuleni na nini. Kwa hiyo akawa anavutiwa sana mimi. Kwa hiyo akawa anajaribu sana kunishawishi niingie niwe msabato. Na akawa ananiambia sana, wewe utapendeza sana ukiwa msabato. Wewe kijana wangu ambaye mimi nakupenda sana yani. Kwa ule ukaribu ambao tulikuwa nao, lakini sikuwahi kumuelewa hata siku moja. Sasa mimi mzee wangu bwana alipenda sana mimi nije kuwa padri.
Okay.
Leo. Na nilishawahi kufanya mtihani wa kwenda kwenda kusomea hizi seminari.
Kwenda kwenye seminari hizo kwa ajili ya kwenda.
Lakini vile vigezo vya wale kule havikunifanya mimi niende. Jua wanaangalia zile chimbuko labda ya familia, baba na mama wapo kwenye ndoa na mambo mengi wafuatilia. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa, vigezo nikavikosa.
Ukakosa vigezo pale.
Kwa hiyo tangu hapo sasa mimi nikaamua kuishi maisha yale ya kawaida yani. Yale tena kwamba zile ndoto kwamba labda naweza nikaenda kuja kuwa padri zikaisha.
Zikawa zimefifia.
Kwa hiyo hata ile mtu akiniambia bwana si njoo huku nini, ni bwana nikabaki kuwa mwarasi wa kawaida.
Okay.
Sasa shule hii ilikuwa ina vijana wale wenyewe wanaita tamsia. Utasikia huku kuna UKWATA sijui Kasfeta nini.
Kasfeta, UKWATA.
Sasa wale wa tamsia walikuwepo ambao ni vijana wa Kiislamu. Na miongoni mwa vijana hao ambao nawakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Haruna na mwingine bwana Haji. Hawa ni rafiki zangu ambao nilikuwa nikitoka nao shuleni kurudi nyumbani baada ya kuhama mtaa nilokuwa nakaa kwa mia, mtaa ambao ni wao wanaishi. Mtaa huo nyumbani pale kwa mama Tukuyu unaitwa mtaa wa Bagamoyo.
Okay.
Ni mtaa ambao ndio Waislamu wengi wanaishi mitaa hiyo. Kwa sasa akati narudi nao hawa jamaa, mara nyingi walikuwa wanapenda kuniambia, unajua bwana wewe Mosi unaonekana kama mwenzetu mwenzetu vile. Umeona? Lakini sijajua tu, ila sisi tunaamini siku moja utakuwa mwenzetu. Haya ni maneno ambayo nakumbuka waliniambia wakati mimi sina wazo lolote.
Wako wapi wa jamaa sasa hivi unawasiliana nao?
Huyu bwana mmoja, huyu Haji sijajua alikuwa Dar es Salaam hapa hapa, lakini sijawahi kuwasiliana naye kwa muda mrefu. Ila Haruna mara mwisho nikutana naye utu uzima kabisa, naye na familia alikuwa Morogoro. Na familia yake ni sehemu ya ilikuwa nao karibu sana.
Okay.
Na ndiye mtu ambaye nilikuwa naenda nyumbani kwao na nikaanza kusoma japo maandiko ya Kiislamu.
Okay.
Kwamba kuna hizi ile unakuta umeshika karatasi limeandikwa Kiarabu, hujui kimeandikwa nini, lakini unaanza unashika, unatafuta tafsiri zile.
Uanze kusoma.
Kwa hiyo nilianza kwa huyu Haruna nyumbani kwao ndio nilikuwa naenda na jaribu kusoma, lakini kipindi cha Ramadhani wakifunga naenda kupata futari, ananialika bwana njoo bwana nyumbani ufuturu, hata kama sifungiwe njoo bwana.
Njoo futuru. Okay.
Kwa hiyo ile ukaribu wa hawa watu na yale maisha ambayo nilikuwa naishi nao, sio kwamba kwa mfano nikizungumzia familia ya kina Haruna ambayo nilikuwa nayo karibu, walikuwa ni watu safi sana.
Mm.
Unajua? Yaani ile hawakubagui kwamba labda wewe sio mwenzetu, sio Muislamu.
Huyu sio mwenzetu, sio Muislamu, kwa hiyo
Maana mimi pale ilikuwa kama nyumbani na naweza nikaenda asiwepo Haruna, lakini nikakaribishwa, nikahudumiwa kama mtoto wa nyumbani, nikaingia kwenye chumba cha Haruna nikalala, nikachukua material ambayo labda nataka kusoma nikayasoma.
Mm. Mm. Na ukahudumiwa kama mtoto wa nyumbani. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanafanya yale, yani wakuvutie ule mfumo wa maisha ambao walikuwa nao.
Mm.
Kwa hiyo marehemu mzee wake alikuwaga naye ananipenda sana. Bwana kijana wangu njoo.
Mm.
We njoo usipate shida hapa nyumbani. Nakwambia hapo nyumbani njoo. Kwa sasa kuanzia pale nikaanza kujifunza na kusoma.
Mm.
Sikuwa na target ya kwamba labda nije nini nini, lakini kwa tu napenda, nimekuta vitabu vile nakaa nasoma.
Unasoma ambayo hiyo kidato cha ngapi hiyo sasa?
Hiyo nipo kidato cha 3.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa imeenda kwa mfumo mpaka nilipomaliza kidato cha 4.
Cha nne.
Nilipomaliza kidato cha 4 niliondoka nyumbani Mbeya nikaenda kwa mzee.
Mm. Morogoro.
Kipindi hicho ya Morogoro, sasa alikuwa amehamia Ifakara. Kwa hiyo nilienda Ifakara nikakaa kwa muda fulani ambao ndio nikapata sasa fursa ya kwenda kusoma.
Mm.
Lakini kabla huo mwaka ambao ndio naenda kusoma chuo kwa mwaka 2011 ndio mwaka nakumbuka wa kwanza, nakumbuka nilikuwa nimefunga Ramadhani yote nikiwa Mkristo, lakini
Mm. Mm.
nakumbuka kipindi kile bwana mwezi
Ambayo hiyo kwa ndio ukaribu pamoja na familia ya kina Haruna sasa nao.
sasa hapo nimeondoka Mbeya lakini nipo Morogoro.
Mm.
Kwa hiyo ile bwana nikiwa Morogoro Ifakara.
Ah, maanake ulifunga Ramadhani ukiwa Morogoro 2011. Ambapo hapo hapo uko kwa mzee. Mazingira ya funga hii ilikuwaje? Yaani kwa sababu nafahamu umetueleza kwamba Mbeya kidogo ulikuwa unaenda kufuturu kwa kina Haruna na nini. Wakati unafunga funga hii, mzee alikuwa anafahamu kama unafunga na alichukuliaje au alichukulia unafunga tu kawaida, na mazingira vitu kama futari ulikuwa unafunga katika mazingira gani pale Ifakara?
Sasa uzuri ni kwamba mzee wangu kuna mama yetu mmoja alimchukua ni Muislamu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yule mama wakati nimeenda Ifakara alikuwa anafunga.
Alikuwa Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namwambia namsapoti mama.
Mama, okay.
Kwa hiyo yani ile usiulizwe kwa bwana msapoti mama bwana, huu mwezi wa Ramadhani nafunga.
Unasema bwana mimi na mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikifunga nipo kwa mzee, lakini muda iftari naenda kwa mama.
Mm. Naenda kwa
Naenda kwa mama kule napata iftari. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Okay. Yanaendelea.
Kwa hiyo baada ya kipindi hicho, huo mwaka ndo naenda chuo sasa na kuanza elimu ya chuo pale, kipindi kile nimeenda kuanza certificate ya mambo ya IT.
Mm. Mm.
Sasa kati nimefanya usajili wa pale chuo, darasa ambalo nilikuwa nalisoma kuna vijana wawili nilikutana nao, mmoja mtoto wa kike, huyu mwingine mwanaume.
Ndio. Mm.
Huyu sasa hao ndio mpaka sasa hivi nipo nao karibu sana.
Mm.
Mmoja anaitwa Rajabu na huyu bibi anaitwa Rehema.
Mm.
Sasa huyu Rajabu sana yeye ndio alikuwa yani wajua ni wale ambao vijana ambao wameshika dini, yani haikosi swala, yani atatoka kwenye darasani ataenda kuswali muda wa swala ukifika.
Mm. Mm. Ndio swali, naam. Mm.
Umeona? Ukimkuta ametulia, yeye ni mambo ya minakasha tu ya mambo ya dini, labda watu kujibizana mambo ya dini, kuwaelekeza wenzake.
Mm. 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 Mm.
Sasa nakumbuka siku moja walikuwa wanazungumza yeye na Rehema, walikuwa karibu.
Mm.
Wakati wanazungumza nikasikia yale mazungumzo yao, walikuwa wanazungumzia Uislamu na mambo ya sayansi.
Mm. Mm.
Kasema wewe hata unaona mambo ya sayansi haya, mzunguko, si dunia, si nini, mpaka Qur'ani inaongelea na nini. Kwa mimi nikawa nawasikiliza.
Mm.
Baadaye mimi nikawa interested kujua.
Kutaka kujua kwamba mazungumzo yao yana uhalisia au yana ukweli wowote.
Nikajaribu kuanza kuwauliza maswali. Katika kuulizana maswali ndipo tulipoanza kufahamiana zaidi, licha kwamba tupo darasa moja.
Mm. Mm.
Nakumbuka mimi katika maisha yangu, mzee ulikuwa ukifanya jambo lolote baya, atakwambia chukua Biblia uwape.
Mm. Mm.
Lazima kuapishe kwa Biblia. Lakini katika maisha ya kusoma kwangu ile elimu ya sekondari, ilifika kipindi mimi niliacha kusali kabisa.
Mm. Kwa imani yako uliokuwa nayo mwanzo. Ndio.
Na hii ilitokea, unajua wakati niko form 2 nilianza kuonekana niko mbishi sana.
Mm.
Ukiambiwa bwana toa sadaka,
Mm.
Naambia mimi natoa nyie sadaka nazijua mnazipeleka wapi? Si bora ni mtafute maskini nimpe 200 yangu, shilingi 1000 yangu nimpe.
Mm. Mm.
Kwa nini nawapa 200 na hapa 1000, mnazipeleka wapi? Zinafanya kazi gani? Kwa manufaa gani?
Mm.
Kwa mfano sisi wanafunzi mnakuja tunakaa kwa kipindi cha dini afu natuambia tukusanye zile pesa za sadaka.
Mm. Mm.
Zinaenda wapi? Kwa hiyo wakaga ananiona huyu jamaa mbishi sana. Kwa hiyo kuna muda vile vipindi vya dini vikifika walikuwa wataki mimi niingie.
Mm.
Sasa ilienda, nakumbuka hiyo form 2, tarudi kule.
Ndio.
Hiyo form 2 ilikuwa inakaribia kabla ya kipindi hiki cha Pasaka. Huwa kuna kipindi hapa vya ibada huwa zinafanyika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimesahau sahau, lakini kuna ibada moja kule kwa wa Roman Catholic.
Mm.
Huwa inafika kuna kipindi mnaenda mkishafanya zile ibada, lakini kuna ule msalaba umewekwa pale mbele, utaenda muone, utapiga goti au utainama kwa heshima, lakini unaweza ukapiga goti ukaubusu, alafu unarudi zako unaenda kukaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndo kwa mara ya kwanza, sijui nilikutwa na nini, ila nikiwa katika foleni ile ya kwenda pale,
Mm. Ya kuelekea pale. Mm.
akili yangu ilikuwa hainiruhusu tena kwamba kile kitu nachoenda kukifanya natakiwa ukifanye kama inavyohitajika.
Uende. Mm. Kwa ukafanya nini sasa?
Kagoma. Nilipofika pale nikakunja tu kona yangu nikarudi nikaenda kukaa.
Ukaondoka. Mm. Mm.
Tangu nilipotoka pale, na mamangu hapo ni mwimba kwaya ananiona.
Mm.
Yaani mama yuko mbele anaimba kwaya pale, ameliona lile tukio.
Aliliona hilo tukio. Baadaye alikuja akakuuliza.
Na mimi nikamwambia bwana mimi sijui. Ila nilimwambia kuanzia leo mimi sitaki kwenda kanisani.
Mm.
Nilikuwa muwazi, nikamwambia bwana mimi siwezi kwenda kanisani tena. Sasa kama hutaki, akaniambia kama hutaki kwenda Roma,
Tafuta dhehebu nyingine.
tafuta dhehebu jingine nenda, uweze kukaa bila kuwa unafanya ibada.
Bila kuabudu. Mm.
Nikamwambia sawa. Nilienda Lutherani nikawa siwaelewi.
Manake ulienda madhehebu mengine yote lakini bado mm.
Moravian nimeenda, sui Anglikana nimeenda, nikawa sielewi yani hamna ninachokielewa. Nikamwambia bwana mama, mimi kiukweli ibada yangu itakuwa ni kusoma Biblia.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kuisoma sana Biblia, yani nikawa nasoma ile kuanzia Mwanzo ile moja, sio niambiwe kifungu hapana.
Mm.
Naanza ile nasoma Mwanzo moja inavyoelezea mpaka unaenda Agano Jipya. Kwa mistari yote ile kusoma. Lakini baadaye marehemu mjomba wangu yeye ni mshahidi wa Yehova, alikuwa mshahidi wa Yehova. Nilienda kwa mashahidi wa Yehova nikaanza kujifunza Biblia zao, kujifunza maisha yao, kusoma vile vitabu vyao. Kwa kila nikiangalia hapo nasoma shule ya Kisabato, lakini najifunza kwa mashahidi wa Yehova. Pia
Wewe mwenyewe ni RC.
Mwarafi, Roman Catholic. Na nikiangalia naona hapa kama sielewi yani. Kuna kuwa na zile contradiction kwa vitu vina kinzana kinzana.
Sasa kwa sababu ya muda na kubalance, turudi SUA.
SUA sasa Rajabu akati anazungumza tulianza kujadiliana kuhusiana na Mungu.
Mm.
Akaniambia, niambie wewe Mungu mnamuelezeaje kwenye Biblia?
Mm. Yaani akawa na kuchallenge sasa.
Nikamwambia ananichallenge sana, niuliza maswali. Nikamwambia sasa inabidi nikuelezee mimi ninavyoelewa, sio kama wengine watakavyokuwa naelewa.
Mm. Elewa. Mm.
Kwangu mimi namuelezea kwamba labda mwanzo Mwenyezi Mungu amesema hivi katika uumbaji wa dunia, kaiumba dunia kwa siku ngapi na nini, kwa uelewa wangu, unaelewa kutokana na nilivyojifunza na nini.
Mm. Mm. Ukawa unamuelezea kwa uelewa wako lakini. Mm. Mm.
Akawa kila tunavyozidi kuchallengeana tukafika conclusion, akaniambia kwa mtazamo wako wewe na mtazamo wangu mimi, Mungu ni mmoja, naelewa, ila tunatofautiana the way wewe unavyofanya ibada yako.
Mm. Wapi unaona kidogo? Mm. Mm.
Akaniambia kwa mtazamo wako wewe unavyonielezea mimi, unavyoelewa.
Wapi? Mm.
Lakini akaniambia kwa nini wewe usijaribu kuja kujifunza Uislamu
Uangalie na mtazamo wa huko. Mm.
ujue. Nikamwambia hapana, mimi huu niliokuwa nao unanitosha sana. Yani hapa nilipofika, yani mimi naelewa zaidi, yani haina haja kuja kujifunza.
Mm. Kujifunza.
Kwa hiyo siku moja akati nakumbuka kwa siku aliniambia, bwana, nimefika nyumbani, nilijaribu kuwaelezea mashehe jinsi wewe ulivyokuwa vizuri kwenye mtazamo wako katika mambo ya dini.
Mm. Mtazamo wako kwenye mm.
Kuna shehe mmoja akavutiwa sana, akaniambia twende ukae mjaribu Kubadilishana mawazo.
Mm.
Nikamwambia nikipata muda nitaenda.
Nitakuja.
Kwa hiyo ilipita kipindi kirefu sana sikuweza kwenda. Siku moja sasa akanibahatisha njiani napita, kumbe bahati nzuri pale pale Morogoro mjini. Sasa hiyo Morogoro mjini pale kuna msikiti mmoja unaitwa Kingo.
Mm. Mm.
Nikanapita hii barabara ya Kingo nyuma huku akaniona. Oya Mosi vipi? Kaambia safi. Njoo bana njoo. Akanambia shehe bana ndio nilikwambia ndio yule pale.
Mm.
Yosha akaniambia bwana njoo bwana mara moja bwana tupate hata dakika 5 tuzungumze. Nikamwambia bwana kiukweli kwa sasa hivi, na nilikuwa na jamaa tunatembea nao kwa sehemu tunaenda, nikamwambia siwezi kuja tukazungumza, ngoja mimi kuna sehemu tunaenda, nikipata muda siku yake nitakuja.
Narudi.
Kwa sasa kuanzia hapo Rajabu tulivyokuwa naye kwa ule mwaka mmoja, nilikuwa najaribu kupata vitu kutoka kwake.
Mm.
Kwa hiyo namuuliza maswali yangu, ananipa vitu kuhusiana na Uislamu, ananiambia. Baadaye nakumbuka dada yangu mimi ambaye ninamfuata,
Mm.
mume wake ni Muislamu.
Mm.
Kuna siku nilimwambia bwana shemeji, mimi nataka nijifunze kuhusu Uislamu. Alishangaa sana.
Mm.
Nikamwambia kwa nataka ununulie vitabu
Mm.
nikae nianze kusoma na kuujua Uislamu kwa vipi.
Hapo wakati uko chuo sasa.
Nipo chuo, nataka niujue Uislamu kwa vipi.
Mm.
Na hiyo ni kipindi hicho nakumbuka nimeshamaliza sasa hii level ya certificate, nikiwa ile likizo kusubiri kuingia diploma.
Mm.
Nikamwambia nataka nianze kujifunza kuhusu Uislamu. Akaniambia hiyo 2012.
Mm.
Akaniambia basi sawa nitakutafutia vitabu. Lakini hakunitafutia. Umeona?
Mm.
Hakunitafutia. Naona labda aliona kama huyu ana joke na nini.
Mm.
Dada akaniambia, unajua wewe kusoma soma sana wewe unakuona unapenda sana kusoma vitabu, utakuja kuwa chizi.
Mm.
Yaani wewe huku unapoenda utakuja kuwa chizi. Mimi nakwambia mdogo wangu, unaonaga hao wanaofanya fanya mambo ya ibada, sio wewe wanaongea ongea barabarani wengine.
Mm. Mm.
Sio kwamba nini, wengine wamesoma sana. Unapozidi kusoma sana, akili yenyewe inaweza ikaja isifanye kazi. Kaambia hamna dada, taratibu tu nitajifunza vidogo, sawa. Kwa hiyo imeenda ule mwaka 2012, 13 sikuweza kupata zile nilivyokuwa nimevitaka mimi.
Vitabu vya kusoma. Mm. Mm.
Lakini sasa kwa sababu pia maisha ya chuo yale kusoma na kuwa uko busy na chuo, kuna muda mwingine vitu vingine unakuwa umeviweka pembeni.
Mm. Kwamba
Sasa Rehema alikuwa na dada yake anaitwa Khadija.
mm.
Nakumbuka ndo alinipa zawadi ya kwanza, alininunulia masafu ya tafsiri tatu.
Ya tafsiri. Mm.
Ile Kiswahili, Kiarabu cha Kiswahili na Kiarabu.
Mm.
Akanipa. Kwa alivyonipa ile masafu, mimi nilikuwa natembea nayo kwenye begi langu, nilikuwa naiweka.
Mm.
Kokote ninapoenda mimi nayo.
Mm.
Siku moja nakumbuka tunazungumza naye, ilikuwa mida ya kama ya usiku saa 1 saa 2, naambia ni leo nahisi niko very frustrated na stress sana, siwezi kulala. Akaambia nisikilize, wewe najua kusoma ujui, lakini umeona hicho nilichokupa kitakusaidia kulala.
Mm. Sasa huyo Rehema au dada yake?
Dada yake wa Khadija.
Mm.
Naambia kitakusaidia kulala. Kulala? Akaambia hizo sura tatu za mwisho.
Mm.
Akaambia funua hiyo masafu, sura tatu za mwisho hizo umeziona?
Mm.
Akaambia wewe zisome hizo. Soma. Kwa mimi nikasoma kile Kiarabu cha Kiswahili na Kiswahili.
Mm. Mm.
Siku ile nililala blaza. Kuanzia pale ndio nilianza kuwa serious.
Mm.
Kwamba ngoja nianze kujifunza kuhusu hiki.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nasoma tafsiri ile ya Kiswahili cha Kiarabu, napita nasoma, nasoma, nasoma.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa nikawa sipati ule mwongozo zaidi wa kwamba unaweza ukasoma hivi, lakini mimi nikaa nasoma tu kama acha usome, mtu mwingine anaweza akasema soma kama sura, lakini nikaa nasoma, hii inasema hivi, hapa kimesema hivi, hapa imesema hivi, sura hii inasema hivi.
Mm.
Kwa hiyo kokote nilipokuwa naenda ile masafu nilikuwa siachi.
Unayo kwenye begi.
Mwaka 2014 Ramadhani
Mm.
nikasema nafunga. Ile inaanza tu, mimi nikaanza kufunga.
Mm.
Ile chungu cha kwanza kabisa, somo ya kwanza ile jioni kabla ya kufutari, wakiwa wanaenda kuswali, mimi nilitoka hosteli nikaenda nikasimama, nikawa nawaangalia wenzangu yani nawaangalia wanaswali chuo hapo, ila mimi sikuenda kuswali, nimebaki tu nimesimama hivi nawaangalia wanaswali, wamemaliza.
Wanavyoswali hapo chuoni sasa. Mm. Mm.
Natoka naenda kwa Rehema. Alikuwa Rehema pamoja na rafiki yetu mmoja alikuwa anaitwa Abdallah pamoja na Jasmini, wananunua futari.
Mm.
Tunakaa kwa pamoja tunafuturu.
Mm. Mnakuwa mm.
Kwa hiyo Mosi wewe utafunga zote? Naambia mimi ndafunga.
Basi huwe tunakaa pamoja tunakula futari. Kwa hiyo nikawa nakula futari pamoja nao.
Mm.
Chungu cha pili, cha tatu mpaka cha 26 nakumbuka. Cha 26 na 27.
Ramadhani 2014.
14.
Mm.
Hiyo siku nakumbuka sasa tulikuwa likizo, tuko nyumbani. Nikaa nimetoka nyumbani nikaenda kwa marehemu shangazi yangu. Nimeenda kumsalimia. Nimefika pale nimekaa, maana nilimwambia dada, bwana dada, mimi leo naona basi sijisikii kulala huko, nataka niende kalale kwa shangazi.
Mm.
Akamwambia basi sawa, nenda. Nikabeba begi langu kama kawaida. Begi langu lilikuwa lina masafu, lina taulo, lina mswaki na nguo hata moja kubadilisha na kompyuta yangu.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa shangazi. Nilipoenda kwa shangazi nimekaa tunaongea na shangazi. Mida kama ya saa 7 ya saa 6 nenda saa 7. Kaambiwa jua shangazi, nimekuja huku nilale lakini mimi sijisikii kabisa kulala.
Mm.
Nataka niende kwa rafiki yangu pale juu. Sasa ndo nataka niende kwa Rajabu mjini.
Mm.
Sasa wewe vipi leo utakuwa unahangaika hangaika hivyo? Nikamwambia hamna, acha leo nataka niende kwa Rajabu. Ngoja nikapiga naye story. Sawa. Nimefika kwa Rajabu, alikuwa ameshatoka kuswali dhuhuri, wamekaa, yeye alikuwa amekaa pale msikiti wa Kingo kwa nyuma pale kwa kuna saruni.
Mm.
Nimekaa pale tukawa tunapiga piga story na nini. Nikamwambia sasa, nikaa namuuliza maswali. Nikamuuliza swali la kwanza. Nikamwambia Rajabu, nataka unifahamishe leo baadhi ya vitu.
Mm.
Kama nikamwambia swali la kwanza, mtu akitaka kusilimu
Mm.
ni hatua gani anatakiwa kuzifuata? Ananiambia bwana, hakuna hatua.
Mm.
Lakini Uislamu umewekea msisitizo sana katika mambo matatu. Mtu akifa hawaishwi kuzika, lakini mtu wa kuoa, lakini na swala zima la nini?
Mm. Absolutely.
La kusilimu. Mtu kama anataka kutoka kwenye dini kuingia kwenye Uislamu, basi ile haitakiwi kusubiri. Basi nikaa namuuliza maswali yangu pale, ananijibu, naelewa.
Mm.
Akaambia lakini, akaniuliza kwa nini leo nimeona unaniuliza maswali ambayo tofauti tumezoeana kuulizana.
Tofauti na ambayo tumezoea kuulizana. Mm, mm, mm.
Lengo ni nini? Brother, mimi sikuwa nimewahi kupanga hata siku moja kwamba labda nitaenda kumwambia mtu nataka nisilimu.
Mm. Nataka kuslimu. Mm, mm.
Sijawahi kufikiria. Wala hakuna mtu ambaye amewahi kuniambia bwana wewe silimu, hata kwa kunilazimisha au kwa kunishawishi bwana silimu.
Mm.
Siku nimwambia nisikilize, unajua mimi nimefunga hii Ramadhani, mpango wangu sasa naambia huo mpango pale nimekaa naambia mpango wangu siku ya Idi, baada ya kuniambia haya, siku ya Idi ni silimu.
Mm.
Akaambia uko serious? Nikamwambia bwana mimi niko serious, nataka nisilimu.
Mm.
We jamaa we, ninavyokujua mimi, naambia ninavyokujua mimi wewe kweli uko tayari kusilimu?
Mm.
Yeye akaniambia, akasema akashukuru Mungu, akamwambia nilishukuru Mungu sana hapa namsikiliza bwana, alhamdulillah. Sasa bwana, kama ni hivyo mimi nikwambie wewe umefunga siku 26.
Mm.
Tunaiongelea hii ni siku ya 26. Hizi funga zako wewe hazijahesabika.
Mm.
Basi at least hata hizi tatu usizikose.
Usizikose.
Slim leo. Nikamwambia kwani naweza nikaslim leo?
Mm.
Hakuna utaratibu wote sio. Akaniambia hamna kitu kikubwa.
Mm.
Twende. Akanitoa tukaenda kwa shehe wetu mmoja hivi Maalim Hussein, alikuwa ni rafiki yake sana.
Mm. Au ndo yule wa mwanzo alikuwa anakuita kwa ajili uzungumze na usio.
Tukaenda pale. Sasa huyu mwingine akaambia bwana, twende kwa yule shekhe pale.
Okay.
Tulipofika pale kamkuta shekhe, wa shekhe bwana, huyu rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye, amekuja bwana. Ananiambia ila nishawahi kusimulia kuhusu, ananiambia yeye ulisha ndo huyu yeye. Basi bwana huyu jamaa leo bwana alhamdulillah ametaka kusilimu bwana.
Mm.
Shehe kweli? Akasema ise jambo zuri sana. Akaanza sasa kunielezea kwa ajili kuwa kwa Uislamu ulivyo, naelewa faida, naelewa kwamba bwana wewe ulipokuwa labda unaweza ukawa ulikuwa una dhambi, lakini ukisilimu unafutiwa dhambi zako, unaanza maisha mapya.
Mm.
Akanipa pale faida, akanielezea. Baadaye akaniambia bwana, tutazungumza hapa, tutatamka shahada. Kwa hiyo tukatamka shahada pale. Nilipotamka shahada sasa akaniambia, wewe unajua jina la Michael na Mosi yote ni majina yangu ya tangu utotoni. Ila Mosi mzee alinibadilisha tu akaniita shuleni.
Mm, mm, mm.
Kaambia hili jina hili la ubatizo utakuwa ni jina unaitwa nyumbani, ila Mosi utakuwa unaitwa shuleni.
Mm. Mm, mm.
Akaniambia wewe unataka tu Majina yako sio mabaya, ila kama unataka kubadilisha majina sema.
Mm.
Nikamwambia sasa ngoja kuna mtu mmoja iwe kama zawadi kwake anipe jina.
Mm.
Nani? Nikamwambia yule Bi Khadija sasa alinunuliaga ile masafu.
Mm.
Nikamwambia kuna dada mmoja alinipaga masafu kama kumbukumbu, huyu mimi nimpendelee yeye anipe jina kwamba bwana yeye jina fulani anaweza kaitwa ikamfaa.
Mm. Jina.
Akasema bwana mimi siwezi. Yani kwanza yeye mwenyewe alistuka, yani alivyoambia bwana mimi kapigiwa simu pale, mimi bwana unazungumza na Sheikh Hussein Janga hapa, niko sehemu fulani, huyu unamfahamu?
Mm.
Anambia bwana huyu jamaa kasilimu.
Mm.
Akabaki ashangaa, huyu bwana kasilimu, kasilimu.
Mm.
Namsikia yule dada analia kwenye simu. Basi usilie. Akamwambia bwana huyu kasema umtajie, umpe jina, yani kapendelea wewe umpe jina yani la kumwita yeye.
Mm.
Akasema bwana yeye mwenyewe achague jina, mimi kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kuzungumza lolote.
Sio.
Basi nikamwambia bwana mimi nilikuwa na AK zangu natengeneza majina yangu, Mosi, Kilongosi, umeona?
Mm.
Nikachukua hii nikawa naita Moha.
Mm.
Kwa hiyo akamwambia basi hii kwani nikijiita Moha kuna ubaya? Akaniambia basi tuiongezee Al-Moha.
Mm.
Kaambia basi sawa. Kaambia hili nitakuwa mimi ndo jina langu.
Mm.
Kwa hiyo tangu hapo nikapata ndo nikawa naitwa Al-Moha. Sasa kuna watu wengi wananifahamu kama Al-Moha pia.
Mm.
Kuna baadhi ya maeneo wanaweza Al-Moha vipi?
Mm. Mm.
Ambia bwana safi bwana. Kwa hiyo hiyo ndo ikawa sasa mimi nimeingia kwenye Uislamu rasmi.
Rasmi.
Sheikh aliniambia pale bwana umeingia kwenye Uislamu, na ilikuwa imekaribia asri.
Mm.
Akaniambia leo twende hata ukaswali kwa mara ya kwanza.
Mm.
Nakumbuka alinipa kanzu moja nzuri sana na iliibiwa ile. Nipa kanzu moja, kaambia vaa hii kanzu na kikoi pale, tukaenda msikitini. Tukaenda msikitini pale tukaswali asri kwa mara ya kwanza.
Mm. Ambayo ndio ilikuwa swala yako ya kwanza unasimama.
Ya kwanza.
Experience yake ilikuwaje? Yaani ulikuwa unajisikiaje kwa mara ya kwanza unasimama unafunga swala? Hata kama ulikuwa nafahamu ulikuwa huna elimu na uelewa namna ya kutekeleza ibada ya swala, lakini experience yako ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje?
Unajua mimi natoka pale, kwanza tunatoka pale nyumbani, nimetia uzu tangu pale nyumbani, nafundishwa kutia uzu, nikatia uzu, nimevaa, nimepigiwa manukato, nanukia.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa katika siku ambazo natamanigi nizirudi katika maisha yangu ni ile siku.
Mm. Mm.
Kila siku niwaga natamani nirudi, nilikuwa mwepesi mno.
Mm.
Yaani mwepesi imepitiliza. Yaani unajua mtu ukiambiwa kwamba bwana unazaliwa upya, unaweza ukaona kama ni uongo, lakini mimi nilikuwa najihisi mwepesi.
Mm.
Yaani hata sielewi, yani unajua moment zote waga nakumbuka natamani kulia.
Mm.
Ajabu, nimeingia kuswali, nimekaa safu ya kwanza.
Mm.
Yaani kwanza sikuteteleka ile kwamba eti unajua nilikuwa swali kama ni mzoefu, ingawa sijui, niliambiwa, nilikuwa tunaelekezwa, nilielekezwa haraka haraka, lakini nilishika baadhi ya vitu.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Nilikuwa najiona mwepesi sana. Na zaidi kilichokuwa cha ajabu, siku ya kwanza nimeswali. Mimi hii sijida imetoka siku ya kwanza ya kuswali.
Mm. Siku ile ya kwanza kuswali.
Siku ile ya kwanza kuswali, nimeinama kusujudu, tulivyomaliza swala natoka, waliambiwa pale, wakatangaziwa, jamani tuna ndugu yetu ameingia katika Uislamu, alikuwa dhehebu hili. Nikatangazwa pale msikitini, watu wakaja wakanishika mkono, mwenye zawadi yake, wenye kanzu, Waislamu wengine walinipa kanzu, naelewa, mwenye pesa yake, alhamdulillah walinipa pesa pale.
Mm. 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 Mm.
Ila walibaki wananishangaa. Sasa wakawa wananiangalia, wakaambia wewe umeslimu leo Mbona wewe una sijida kwenye kichwa, ni una yani kabisa imetokea yani hapa, yani sio kwamba labda kama umechora, imetokea kabisa, unaonekana hii hapa ni uweusi huu hapa huu.
Mbona shida? Mm.
Inakuwaje? Hiyo ndio ikabaki ajabu mpaka leo, yani kwamba mimi umeona?
Ilikuwaje uka mm.
Kwa hiyo na siku hiyo nakumbuka nimerudi nyumbani, dada alikuwa ananishangaa.
Mm.
Naambia jamani, nimemkuta pale dada kakaa ameandaa futari, amemwandalia mumewe futari, anataka kula.
Mm.
Nimeingia nimevaa kanzu, ananishangaa. Wewe vipi?
Wewe vipi?
Naambia hamna, nimenunua tu kanzu. Nilimwambia tu nimenunua tu kanzu nimevaa.
Mm.
Sawa. Basi lakini ajabu ni kwamba na kuna picha yangu moja nipige ile siku ya kwanza, kuna mtu mmoja aliichukuaga.
Mm.
Inaonyesha kabisa sijida hiyo hapo inaonekana.
Na ilikuwa ndio siku yako ya kwanza kusoma.
Na ndio siku ya kwanza mimi kuswali, na ndio hapo mpaka naingia kusilimu ilikuwa hivyo.
Mm. Sasa okay, hiyo ni safari yako ya kuanza kupata shauku kufahamu Uislamu mpaka kupata shauku Ya kuingia katika dini ya adhimu ya Uislamu na kufanikiwa kuingia katika dini ya Uislamu.
Naam.
Turudi sasa, tunafahamu ulikuwa mpaka unaingia kwenye Uislamu ni kijana ambaye bado uko chuo, kwa maana bado uko mikononi mwa wazazi, uko bado unalelewa.
Ndio.
Reaction ya familia, familia ambayo ni dini nje ya Uislamu, wao walichukulia vipi swala la wewe kuslimu, mtoto wao ambao bado uko kwao na wategemea, ni tegemezi kwao kwa kila kitu?
Ndio. Ndio.
Walichukuliaje swala la wewe kuslimu, hususan baba, mama? Ilikuwaje na familia nzima baada ya kusikia kwamba bwana Mosi sasa hivi amekuwa Muislamu?
Blaza, ile ilikuwa ni vita.
Mm.
Ni vita kubwa. Unajua, nakumbuka shehe wakati nimesilimu aliniambia, wewe umekuwa Muislamu sasa hivi lakini unaweza ukapitia vita kubwa sana. Kuna wengine huwa hawapitii.
Mm.
Na kuna wengine unaweza ukawa unawasikiliza. Mimi huwaga ni huwaga sipendi za kuzungumza. Sijai kuzungumza.
Mm.
Ndio mara ya kwanza hapa mimi nazungumza.
Mm. Mm.
Na wasikilizaga kuna baadhi ya waliosilimu wanasimama msikitini anaongea, anaambia bwana mimi na changamoto hii na hii na hii nyumbani hivi.
Mm.
Nawaangaliaga, lakini mimi huwa ninajua. Umeona wanayopitia wengine experience.
Kwa sababu ume experience lile jambo.
Wa kwanza kumwambia ilikuwa ni dada. Nikamwambia bwana mimi nimesilimu.
Hapo Ramadhani imeisha au kabla?
Yeah. Ramadhani imeisha. Niliacha Ramadhani imeisha, kaka kama wiki moja hivi.
Mm. Mm.
Alianza kunistukia mabadiliko, nikaa napenda sana kuvaa kanzu.
Mm.
Pia wewe mbona siku hizi wewe unavaa sana kanzu?
Unavaa kanzu.
Kaambia hii nguo nzuri sana bwana. Kwanza nalipenda sana.
Mm.
Akawa nielewi, lakini siku yake ndo nikamwambia bwana dada, bwana mimi kiukweli nimeslimu.
Mm.
Alikuwa shocked sana. Sasa kwa sababu dada yangu yeye hawezi kunikataza, hawezi kufanya nini, akaniambia lakini wewe wazazi wako
Mm, mm, mm. Mm. Huyu ni dada yako baba mmoja mama mmoja? Mm.
wazazi wako wewe utawaambia nini? Nikamwambia nitajua namna kuambia.
Mm.
Kwa yeye hakuambia, alikaa kimya.
Mm.
Sasa nikawa natafuta namna ya kuingia kuambia mzee ambaye ni mfia dini
Mm.
na mama ambaye mpaka hivi ninavyoongea naye leo anaimba kwaya na utu uzima wake.
Mm.
Yani hawa wana dini, yani ukiwaambia yani wenyewe hawaelewi.
Mm. Hawezi kubali.
Yani unawaambiaje kwamba bwana mimi nimesilimu?
Mm.
Kwa hiyo nilikaa nikasema ikichukua muda mrefu sana kuambia hawa, ni bora niwaambie mapema nijue kinachoendelea.
Mm. Mm.
Sasa nilianza kumwambia mama. Nikamwambia bwana, nikampigia simu. Mama, mimi nataka nikwambie tu bwana, mimi nimeingia kwenye Uislamu. Hiyo ilikuwa ni hatari sana. Blaza usimulie, ni hatari.
Alishtuka sana kwa.
Yani
Na ulimwambia kwa njia ya simu.
kuna mtu aliniambia bwana wewe nenda kamwambie kule kule, lakini nikamwambia hapana, huyu kwenda nikienda kumwambia pale pale tunaonana hivi.
Mm.
Nikamwambia bwana mama, mimi nimeslimu. Reaction ile haikuwa nzuri licha nilikuwa namsikia.
Mm.
Na mama aliambiaga bwana kwa mijadala mirefu tulioenda, aliniambia bwana mimi nikifa usije kunizika.
Mm.
Wewe mimi sio mwanangu kabisa, mimi sikujui wewe.
Kama utatoka kwenye dini yetu.
Ila urudi tu upige goti, uombe msamaha na urudi kanisani, ukatubie mtoto wewe, uendelee na dini yako.
Mm. Mm. Hiyo sasa alikwambia baada ya kumueleza.
Baada ya kumueleza.
Baada ya kumueleza kwamba wewe ume
Baadaye sasa nikaja kumwambia mzee.
Mm.
Kuja sasa kumwambia mzee ndo ikawa vita moja
Kwa mama baada ya kumueleza yeye alikupa masharti hayo, alikupa mazingira hayo tu.
kwamba urudi uombe msamaha, utubie, urudi kanisani uendelee na ibada.
Mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Elewa? Huko ulipoenda umepotea na nini, elewa?
Mm, mm.
Kwa hiyo kukawa kuna hizo nyingi sana. Lakini baadaye nikamwambia mzee. Nilipomwambia mzee sasa, mzee bwana ndio ikawa ni vita.
Mm.
Yaani mama bora yeye aliongea kwake pale pale alimaliza, lakini mzee ilikuwa mpaka kutafutana.
Mm. Anakutafuta sasa. Sababu sio kwamba
Na alisema kwamba wewe mimi nawe tutagawana majengo ya serikali.
mm.
Yaani wewe usiporudi kwenye Ukristo mimi nifungwe wewe ufe.
Mm.
Akaga aniita Al-Qaeda, sio Al-Shabaab, sio nini, yale majina ya ajabu ajabu yale. Yaani ukikutana na message za mzee yani zilikuwa ni message, ni kipindi ambacho nahisi nilipitia frustration za ajabu sana.
Uliwezaje kumaliza hili? Yani mpaka mambo yakakaa sawa.
Kaa sawa. Mimi bwana nilijipa moyo, nilisema kwa sababu nimeshawaambia hilo la kwao.
Mm.
Kingine sasa, wakati nakumbuka nasoma na dadangu mmoja, mtoto wa marehemu shangazi, yupo zake nje. Yeye ndo alichukua zamana ya kunilipia ada.
Mm.
Kwa hiyo wakati amenipa ada, na nilishaona vurugu ambayo inatokea nyumbani na wapi kwamba sitaweza kwenda sehemu, niliamua nilipe ada nusu, nusu nitafute sehemu ya kuishi.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo ikabidi nikatafuta chumba, nikapanga chumba, nikakaa, nikaweka vitu vyangu, nikasema sasa nianze maisha yangu.
Mm.
Hili sasa, na nyumba niliyokuwa naishi hakuna mtu aliyekuwa anajua. Maana zile vile vitisho vile vya kutafutwa na mzee na nini, nikasema hapaswi ndugu yangu yoyote, mtu yoyote kujua ninapoishi.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kutoka mimi nyumbani kuanza maisha yangu. Hata hostel nilihama, yani nilihama mpaka hostel kwa sababu wanaweza wakaja wakanikuta hostel.
Mm. Wakakukuta.
Kwa hiyo nikahamia, nikapanga, nikaanza maisha yangu.
Mm.
Kwa wakati naendelea na maisha yangu mwenyewe nasoma, ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu zile sio accommodation, zile mambo ya pesa na nini zilikuwa zimekata, zile huduma hazipo, umeona.
Zilikuwa zipo tena. Mm.
Kwa hiyo nikaamua nifanye mambo yangu mwenyewe. Nakumbuka nilishafanya kazi ya conductor, piga conductor pale Morogoro mjini, Mazimbu.
Mm.
Leo kuna watu wakwaga wanajua kabisa maisha yangu. Nilikuwaga kipindi kwa kipindi kwaga nauza karanga, nafunga funga karanga, nauza chuo pale pale, ubuyu, nauza ubuyu kwa wanachuo, at least hata nipate hela ya kula.
Mm. Mm.
Lakini nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja, dada mmoja hivi anaitwa Neema. Alikuwa ni mwalimu wangu, alikuwa hanioni sana darasani.
Mm. Akahisi kuna kitu.
Na akiniona darasani ni kwa matukio yani.
Mm.
Na kwa siku alikuwa ametoa assignment nikaa nimefanya, nikaa nimewafanyia na wenzangu. Kuna watu nilikuwa nawafanyia wananilipa, wengine wananipa hata hela kidogo.
Mm.
Sasa zikawa zimefanana zile.
Mm.
Alikuwa ameweka A baadaye kaweka F na akatuita. Akasema wewe unafanyia kazi wenzako na nini, kwa sababu wale nilikuwa nimewafanyia pia walikuwa ni waajiriwa, wengine walikuwa ni wanajeshi, wakaombaomba pale na nini.
Mm. Mm.
Ila madam akanipa adhabu mimi ambaye nilikuwa nimeifanya.
Wewe uliwafanyia.
Akaniambia sasa wewe dawa yako ni moja. Kwa sababu kwanza darasani kwangu huwa ni mzembe, lakini unafanyia wenzako assignment. Akanipa kitabu, akaniambia kitabu hiki naomba ukisome, afu nitakuja kukupima uelewa wako na uwezo wako kwa kufanya test ile oral test. Kujibu, unaulizwa unajibu. Nikamwambia basi sawa.
Mm.
Kachukua kile kitabu nakumbuka nikakisoma soma. Siku yake nikaenda, umemaliza yeye. Akaniuliza maswali nikamjibu vizuri. Akaniambia sawa. Sasa wakati tunatoka ile baadaye akaniita, akaniambia njoo. Kwani una changamoto gani? Ndio nikamwambia bwana mimi changamoto zangu ni 1, 2, 3. Nikamuelezea. Tangu pale sasa yeye ndo akajaribu kuwa karibu na mimi.
Akawa msaada kwako
Msaada kwamba Mosi uko wapi? Kuna kazi moja nataka nikupe ukaifanye.
ili upate hela kujikimu kidogo.
Nipate pesa ya kujikimu. So, uko wapi? Twende shamba. Naenda shambani kwake, tunalima nyanya, tunalima nini.
Mm.
Kwa hiyo nikawa niko naye karibu na zile support zilizokuwa ananipa zikawa zinanifanya kulipa kodi kidogo, kufanya nini, mambo mengine yaende. Lakini msikitini pale shule chuo watu walikuwa hawajui movement zangu.
Mm.
Hawajui, yani wananiona tu tunaswali na nini. Siku moja ndo nikaamua kuwaelezea.
Kueleza.
Kwa sababu ni kipindi ambacho nakumbuka nilikuwa hata nikilala msikitini pale, kuna brother mmoja aliniambia bwana, kwa siku akaniambia, wewe mbona mara nyingi ukiwa umelala karibu yangu na kusikia unasugua meno.
Mm.
Akaniambia dalili hii inaonyesha kwamba wewe una msongo wa mawazo.
Mm.
Hapo ameniita pembeni akaniambia, kwani kuna jambo gani? Kwani una shida gani? Akaniambia wewe niambie usiogope. Kwa ndo nikamsimulia yule brother kidogo tu bwana, nikamwambia bwana mimi ni hivi na hivi. Akaniambia hebu sikilize. Leo tulikuwa tunaita pale SUA Masjidi B ni sehemu hiyo B ni sehemu ya wanaoswali wanaume, Masjidi A wanaswali wanawake.
Mm.
Akaambia leo inabidi uelezee hii kwa Waislamu. Basi ikabidi mimi nikawapa ile usiku, nikawaelezea bwana mimi hivi na hivi na nini na nini. Watu wakawa shocked, wanastuka, wakaangalia, wakaniambia bwana yeye. Kwa hiyo sasa kuanzia pale yeye brother yule alichokifanya, alikuwa anaitwa Jabiri, akawachukua mablaza wawili watatu.
Mm.
Akamwambia huyu bwana mdogo tunatakiwa tu tumsaidie.
Mm.
Tumsaidie huyu jambo lake liende, maisha yale ya kula na nini vitu vingine vikae sawa.
Mm.
Na kipindi kile ndo alikuwa anamaliza mwaka wa 3. Kwa hiyo wakati anamaliza akaniacha na brother mmoja anaitwa Burhani, yeye yupo Kinyerezi pale sasa hivi.
Mm.
Yule brother naye ndo akawa na msaada mkubwa sana, bwana mdogo wangu, kama kuna issue zozote ananituma au kuna jambo fulani.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nipo karibu sana na watu, ile ikawa inanisaidia ule msongo wa mawazo kupungua.
Kutoka.
Unaona? Lakini vita nyumbani ilikuwa iko pale pale.
Vita haijaisha.
Haikuisha. Yaani haikuisha.
Vita ikaja kuishaje?
Sasa vita inakuja kuisha. Nakumbuka tumekuja kuonana na mama. Nilibidi tuonane, tunasema mama lazima tuonane. Tukuja kuonana na mama. Tumekaa sebuleni kwa dada, ananiambia kwa hiyo wewe siku hizi una swali? Nikamwambia mama mimi na swali.
Mm.
Kwa hiyo wewe kurudi kule wewe umekataa. Msimamo wangu nahisi ndio uliomaliza.
Mm.
Yaani ule msimamo wangu kwamba bwana huyu kanyoka kwenye dini.
Mm. Kang'ang'ania
Ndio ulimaliza kila kitu, kwa sababu ananiona muda wa kuswali naenda natia uzu naenda kuswali.
Ndio sawa.
Au natoka zangu pale naambia mimi naenda msikitini. Mama ilifika kipindi alikubali. Na alikubali, unajuaje kakubali? Licha kwamba siku nyingine anaweza kakaa akakwambia unajua wewe unatakiwa, hata leo hata sasa hivi kuna muda nakaga, unajua wewe unatakiwa upige goti wewe, rudi kwa Mungu upige goti.
Mm. Mm.
Elewa? Kwa siku aliniambia, we muda wa kuswali umefika.
Yeye ndo alikukumbusha muda wa swala.
Mama anambia huyu si saa 7 muda wa swala wewe.
Mm. Mm.
Nikamwambia saa 7 imefika Haya, ukaswali. Kwa nikaona aha.
Tayari huyu ameridhia.
Bibi mkubwa sasa hivi kidogo kaanza kulizia. Umeona? Kalizia na ili jambo hana ile, yani ile kinyongo sasa kama kimeondoka, yani kwamba ile kwamba bwana sijui ukifa usinizike na nini, imeanza ile kupungua.
Tumekuwa. Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo nilikuwa naona yani mpaka sasa hivi mama anajua wewe fanya ibada. Yani unajua ile familia ambayo inapenda dini sasa ni mtu ambaye anapenda bwana fanya ibada, jitahidi kwa Mungu bwana.
Mm.
Wewe si ushaamua kuwa Muislamu, swali sana.
Mm.
Ukiwa una jambo lolote, wewe mtoto wewe swali sana, muombe Mungu.
Mzee?
Mzee bwana ni mpaka ile kesho. Yeye hilo hakuelewi.
Lakini kukutafuta kuliisha kwamba yani sasa hivi unakutana naye mna nini?
Sasa ile tumekutana, nilikutana naye, tunazungumza, lakini kwenye mazungumzo yake yote hakubali kwamba wewe ni Muislamu, yani wewe Muislamu, hiyo hakubali.
Mm.
Tena anaanza kumshawishi mpaka mama. Kwa siku nakumbuka niliwaunganisha, nilimpigia mama nikaa namsalimia, nikamwambia ngoja nikuunganishe na mzee uzungumze nao, nikaweka conference kana naongea nao. Kwa kana naongea nao akamwambia huyu bwana huyu ana huruma sana, lakini huyu anatakiwa arudi. Unajua hiyo dini aliyokuwa nayo ni dini moja mbaya sana, watu wana roho mbaya sana, unajua?
Mm. Mm.
Yaani watu wenye roho ngumu.
Mm.
Yaani hao, yani unajua anavyokandia yani. Mimi nikajifanya kama sijawasikia, nikaa nimewacha wakazungumza.
Mm.
Baadaye mama ananiambia, "Wewe umemsikia babako?" Nikamwambia sijawasikiliza chochote, ni mimi niliweka simu pembeni.
Mm. Ukawa unaendelea na shughuli nyingine huko.
Nikaa naendelea na shughuli zangu. Bwana basi tushaongea na babako na nini?
Mm.
Wewe jitahidi tu endelea kupambana na nini. Nikamwambia sawa mama, umeona. Lakini mzee yeye mpaka leo yani kwamba yeye hiyo hajalizia. Lakini tunazungumza.
Mm.
Kwa kuna jambo tunaweza nikapigia simu, bwana mzee kuna 1 2 3, naye akanitafuta, tunazungumza.
Nafahamu saa hizi una familia, umeingia kwenye ndoa. Wakati unaingia hii katika familia, yani hao ni wazee wako tayari. Kwa wakati unawapa taarifa kama hizi na nini, mtu kama mzee alikuwa yani hakukurudisha katika habari tena za dini na nini vitu kama hivyo?
Mzee atakaka kunitafutia mke.
Mm.
Takiwa uje uoe mke huku na nini. Nikamwambia mimi sioi mke wa kutafutiwa.
Mm.
Aiyo. Mama akaniambia bwana takiwa uoe kwetu huku na nini. Nikamwambia mimi sioi huko. Nitaka kuoa nitawaambia.
Mm.
Kwa hiyo nilipopata huyu mke, mimi niliwaambia nyumbani, bwana mimi nataka kuoa.
Mm.
Nikamwambia nataka kuoa na tayari nishapeleka posa na nini.
Posa.
Mwanzoni yani mama yeye alikuwa anataka nifunge ndoa ya kanisani.
Mm.
Alishasema yani mimi wewe ukitaka niwe razi na wewe kwenye ndoa, oa Mkristo.
Mm. Mm.
Unaelewa? Nikaambia sasa ilikuwa inanitia ugumu sana kuoa. Mgumu sana mimi tangu nilivyosilimu 2014 nilikuwa nataka nioe.
Mm.
Kila tunavyozidi kwenda na kila ningesema kuoa na ile vita, naona huyu mwanamke nitakuja kumpa shida kukubalika ukweni.
Mm. Ndio.
Na mbaya wanawake wetu wa siku hizi, ukiwa na migogoro na familia umpate mtu ambaye anaweza kuvumilia kweli.
Mm, mm, mm. Anahitajika mwanamke strong sana.
Sasa nikaa napata ugumu na kila ningesema bwana kijaribu kwa sababu nakumbuka mara nyingi sana nishafanya attempt nyingi sana, naambia bwana mimi nataka nioe. Kila ukiwaambia unaambia kama unataka kuoa utaoa Mkristo.
Ndoa yako itafungwa kanisani. Sasa naambia mimi nitaoaje Mkristo? Mimi ni Muislamu sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo kukawa kuna hiyo vita, lakini nilipokuja kumuoa huyu bibie nilifanya kuwapa taarifa kwamba mimi naoa, mahali nishapeleka, ndoa ni siku fulani.
Mm.
Kwa hiyo bwana ilibidi waje.
Mama alikuja.
Mama alikuja na mzee pia alikuja.
Eh.
Mzee pia alikuja. Mzee nakumbuka alikuja, yani aliingia.
Mm.
Nakumbuka tumetoka kuoa, nimefika pale nyumbani, aliingia akaongea na mkwewe, akamshauri, akaondoka.
Mm.
Yaani hakutaka kukaa wala sio story gani nini, alimwambia tu umeolewa, karibu kwenye ukoo wetu, usisikilize sana mambo ya majirani, si watu wengine nini, au usiwasikilize, na saa zake, akafu akaondoka.
Eh, eh, eh. Mm. Akatoa na saa zake kwake.
Ila mama tulikaa naye siku mbili tatu, yeye hakuwa na shida.
Mm. Mm.
Kubali, amkubali mkwe wake, kubali wajukuu wake, maisha yakawa yanaendelea.
Maisha yakaendelea mpaka leo.
Anaendelea.
Sawa sawa. Sasa umetuelezea safari yako na Uislamu. Maanake safari yako yote tumeweza kuiona, ugumu wa namna familia ilivyo react baada ya wewe kusilimu, lakini mpaka umekuja ukalimaliza hilo na kwamba familia yote sasa imekubali kwamba Mosi ni Muislamu na anafanya maisha yake kama Muislamu. Ulitueleza pia namna gani, vitu gani vilikusukuma mpaka ukaingia kwenye neema hii ya Uislamu. Na maswali kadhaa sasa ya kuuliza baada ya wewe kwamba umeshakuwa Muislamu, umeshauishi Uislamu.
Ndio.
Kwanza nataka kufahamu kumekuwa na mabadiliko gani ya kimtazamo, namna ambavyo ulikuwa ukiutazama Uislamu kabla hujawa Muislamu na baada ya kuwa Muislamu,
Naam, sawa. Unajua kuna story nyingi sana kuhusiana na Uislamu. Sasa ukiwa upande nje ya Uislamu.
ukiwa nje ya Uislamu. Na
Na sasa maisha yale ambayo yanaishi wanaishi Waislamu wenyewe. Unajua mfano unaweza ukaambiwa bwana Waislamu bwana wana roho mbaya, Waislamu wanafuga majini, sio Waislamu yani na nini, Waislamu hivi.
mm,
Yaani kwa vitu vingi vile ambavyo ni vya chuki chuki, vitu vibaya vibaya vinaelezewa.
mm, mm,
Umeona? Hivi vilikuwepo kwenye akili. Unajua unavokaa unasema kuna muda unajua kwa mfano mimi nilikuwa nakaa na kina Haruna, lakini sometimes unakaa kwa tahadhari.
mm. Ndio,
Unasema itakuwaje kama kuna majini humu ndani?
ndio,
Unaelewa? Lakini sasa hivi hiki ni kitu ambacho hakipo. Unaelewa? Kwa sababu kwanza Waislamu bwana ni wakarimu sana.
mm.
Naelewa? Nimekuja kugundua hicho kitu wakati mimi nimeingia kwenye Uislamu.
Ndio, ndio,
Watu ambao nilikuwa nakula na kukaa maeneo ambayo nilikuwa nakaa, kuna watu wengi sana wamepita yani katika hii safari, mimi nahisi hata kuelezea ni muda mwingi sana tutachukua.
mm, mm, mm,
Kuna watu ambao nimeishi katika maisha yao tangu nilipoingia kwenye Uislamu kuwa nao.
mm.
Yaani blaza siwezi kuwaelezea. Naelewa?
Ukarimu.
Ukarimu waliokuwa nao,
Mm,
chakula hawezi si kwamba huyu mnakaa pamoja mnakula. Naelewa?
mm,
Fulani yuko wapi mtafuteni aje. Ule upendo waliokuwa nao, umeona? Yaani kwamba huyu anakuona wewe ni ndugu yetu, wewe ni mwenzetu na unastahili.
mm,
Sio tu kwa sababu labda umeingia kwenye Uislamu.
mm,
Hata kwenye Ukristo, watu ambao mimi niliokuwa nao pia hao Waislamu nimeona kwa sababu nilikuwa naenda nakula, nalala, ukarimu wao, unaishi nao vizuri.
mm. Umeona ukarimu wao. Sasa unadhani kwa nini mtu ambaye hayupo kwenye Uislamu au hizi dhana za kuwa Waislamu kama ulivyotangulia kusema wanafuga majini, Waislamu wana roho mbaya, Waislamu ni, unadhani hizi dhana kwa nini zinaenea kwa wasio Waislamu?
Na ni zana ambazo zimeshatengenezwa alafu zinafundishwa. Unajua kwa mfano, kuna siku moja kupe story ya siku moja wakati nafanya kazi ya ukondakta, tulikodiwa tukaenda kubeba wanafunzi wa nasari.
Mm, mm,
Hao wanafunzi wa nasari tuliwachukua, wakati tunawarudisha kwenye majumba yao, mmoja aliniongelesha Kiingereza.
mm,
Nikamjibu kwa Kiingereza.
mm,
Akasema, ninashangaa wewe Muislamu unajua Kiingereza?
mm. Conduct.
Yaani sasa tafsiri kwamba wewe Muislamu unajua Kiingereza, kwamba maana yake kwamba huyu mtoto anaambiwa kwamba Waislamu hawajui Kiingereza.
Mm, mm,
Unaelewa? Maana kuna zana ambazo zimetengenezwa za kupandikizwa.
mm.
Unajua?
Okay.
Kwa mfano mimi nakumbuka kabla tujenge Uislamu kwenye utoto, unaambiwa ukienda kwenye msiba wa Uislamu usile.
Mm,
Wanafanya usafi wa marehemu ule sui nini, afu yale maji ndio wanapikia chakula, sui naambiwa chakula kina, yani kuna zana zile mbovu mbovu ambazo watu wanazieneza ambazo si za ukweli.
mm, mm, Sawa sawa.
Umeona? Na hivi vitu ni ambavyo ni watu tu, inawezekana kutokana labda na mtu kwa mapenzi ya dini yake aliyokuwa nayo anaamua kuichafua dini nyingine kwa kuto kujua uhalisia.
Mm.
Umeona? Anaamua kuyaongelea. Sasa yale mambo ambayo kwa mfano kama ni kwa watoto wakifundishwa, wanapofundishwa kule wakiambiwa hayo mambo wanakuwa nayo. Anaona kwamba bwana Uislamu ni mbaya, Waislamu ni magaidi. Unajua?
Mm.
Ndio nakwambia bwana ukuta uona mandevu mengi hivi. Mao wenye mandevu ni magaidi. Kwa mfano mimi mzee wangu akiongea atakwambia ugaidi, ugaidi.
Mm.
Huyu hivi kwamba Uislamu ni ugaidi.
Mm.
Mtu anakuambia Uislamu ni ugaidi, lakini mimi tangu nimeingia kwenye Uislamu sijawahi siku moja kuambiwa bwana hebu beba bunduki twende sehemu fulani ukapigane.
Hata bisbis bunduki umeenda mbali.
Sijawahi. Hata bismisi. Nakumbuka kuna blaza wangu mmoja alikuwa anakuambia tukikaa anakuambia hivi nyewe Waislamu, hivi nyewe mkisema mkiambiwa hata mpigane hapa, hata yai lenyewe mtaweza kulirusha kweli?
Mm.
Kwamba kuna Waislamu ambao hata hizo fikra kwamba nitapigana hana.
Mm.
Umeona? Yaani kwamba hata kusema tukuchukua hata yani hata kuchukua mwiba tukukuchoma hawezi, umeona? Lakini kuna watu wenyewe wanazungumza tu zile zana zimekuwepo kwamba bwana Waislamu wabaya, Waislamu hivyo, Waislamu. Lakini tangu naingia kwenye Uislamu nikisema niongelee ubaya ambao nimekutana na Waislamu, mimi naamini nitaenda motoni.
Mm.
Kwa sababu sijawahi kukutana kwamba bwana niseme kuna mtu kanifanya ubaya.
Mm.
Naelewa kwamba hii dini tangu mimi nimeingia ni dini ya watu wabaya au ni dini mbaya ambayo inanifanya nitoke.
Mm.
Mimi ningekuwa nimetoka kwenye Uislamu. Umeona? Lakini vyote ambavyo unakutana navyo ni yani hakuna kipengele ambacho utasema kinaelezea ubaya.
Mosi, umeishi imani tofauti na Uislamu. Yaani kwa maana ulikuwa katika imani ya dini nyingine alafu ndo ukaja ukaingia kwenye Uislamu. Unatofautishaje Uislamu na imani nyingine ambazo si Uislamu?
Bwana, Uislamu ni imani ambayo mimi niseme imegusa mazingira ya mtu. Najua ni imani ambayo ukizungumzia basi inakufanya wewe uendane na ulimwengu na namna Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Mm.
Unajua mfumo wa maisha ya mwanadamu kuanzia kulala, kuamka, kula, kila kitu Uislamu umegusa. Na kila kitu kinakufanya uishi kwa imani, yani ile kwamba bwana hichi hata unachokifanya kidogo unaamini nitalipwa kwa chochote kile, nitalipwa.
Mm.
Naelewa?
Mm.
Leo hii ni nadra sana kukuta Muislamu asishiriki kwenye jambo la kheri. Yaani yeye ukaambia ili bwana hili ni jambo la kheri, wewe utapata swawabu.
Mm.
Ukamkuta mtu kaamua akae tu aseme mimi sizihitaji hizo kheri. Kila mtu atajishughulisha kwa jambo lolote ile, sio lazima walifanye moja. Kila mtu atachagua chake ambacho kinaona hiki mimi kitanipa kheri. Naelewa?
Mm.
Sasa huku wengine unajua kuna zile imani za kubebwa. Yani kwamba wewe unaamini lakini unachokiamini ukijui.
Mm.
Naelewa? Yani kuna mtu, mimi niseme kwa mfano, ukiingia kwenye Ukristo leo hii Wakristo wenyewe watasema, naelewa? Utaambiwa kutokana na misingi ya dini ilivyo. Kwa mtu ambaye amejifunza Ukristo ulivyo, anajua kabisa Ukristo unavyoenda, unaenda kwa mabadiliko. Naelewa? Yaani haujakaa kwamba ndivyo hivi ilivyo. Kwa mfano Uislamu huji leo kukuta Qur'ani imebadilishwa kipengele kikabadilika, yani kwa sababu tayari ndio mfumo wa maisha ambao umeshakuja na muongozo ambao kila mtu ataufuata kwamba uko hivi.
Mm.
Lakini leo hii ukija kwenye imani nyingine kuna vitu vinabadilika. Kuna mabadiliko ambayo yanakuja ambayo sasa unaanza kukaa unajiuliza. Kwa mfano Mwenyezi Mungu, tukija tuseme Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu alichompa labda mtume wake fulani, na ndicho ambacho labda kwa imani ya Wakristo wanakitumia.
Mm.
Kwa nini, swali linachokuja, kwa nini kuna mabadiliko mengi ambayo yanapelekea mfumo mzima ule wa maisha unajua utaenda kubadilika?
Mm.
Leo hii manake kukiwa kuna mabadiliko yoyote ya masuala ya kiimani, manake lazima kutakuwa kuna mabadiliko ya kimaisha. Lakini Uislamu ulivyo, huji kukuta blaza katika imani kwamba kuna Kuna leo una sheki, yaani kwamba kuna mabadiliko haya na yale, unakuta tofauti kabisa na dini nyingine.
Mm. Sawa sawa. Umeingia kwenye Uislamu toka 2014, ambapo sasa hivi tukizungumza takriban una mwaka wa 11 huu katika Uislamu.
Ndio.
Kwanza utupe siri au utoe siri kwa mtu pengine anayetamani kuingia katika Uislamu, sio Muislamu, labda kwa kuona ni dini ambayo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu kama tunavyofahamu ibada nyingi katika dini ya Kiislamu ni ibada ambazo zinafanyika sio kwa lugha ya Kiswahili, sio kwa lugha ambayo tumeizoea, na maandiko halikadhalika yamekuja katika lugha ambayo sio katika lugha tunayoizungumza. Kwa kuna mtu anatamani kuingia katika Uislamu lakini anautazama kama dini ngumu kujifunza, yani anaona uzito wa kule kujifunza.
Ndio.
Binafsi nikiri, nimeishi na wewe kwa muda kidogo toka nikufahamu. Kama kwa hali ulionayo sasa hivi, kama hutofikia kuamua wewe mwenyewe kumweleza mtu kwamba bwana, mimi ni sikuzaliwa kwenye Uislamu, inaweza ikawa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kujua kwamba wewe hukuzaliwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo umewezaje kuweza kucope na haya mazingira ya Uislamu kwa takriban 80% kwa kipindi kifupi sana cha hii miaka 10? Kwa sababu mimi nimekufahamu kabla hata ya miaka 10 nyuma kidogo, lakini umewezaje kucope na mazingira ya Kiislamu, utekelezaji wa ibada za Kiislamu kiasi kwamba mtu akikutana na wewe inakuwa ni ngumu kujua kwamba hukuzaliwa katika Uislamu na umeingia katika Uislamu chini ya miaka 10 iliyopita?
Ndio. Mimi kwanza nakumbuka kipindi kile nilivyosilimu nilitamani sana kuanza kujifunza kujua kusoma. Unajua nikae madrasa. Nakumbuka nilienda madrasa tofauti tofauti. Sema tu sasa ndio yale maisha, kusoma pia mambo ya kusoma chuo na nini, nikaa nakosa muda. Nakumbuka kwa kipindi nilienda Dodoma, nikaenda kuna madrasa moja nikaenda, lakini ilikuwa inapiga dufu sana. Nikasema bwana, hapa mimi hata kusoma tena hapa inakuwa ngumu. Umeona? Kwa hiyo sikupataga nafasi sana ya kukaa madrasa kusoma. Lakini nimependa sana kujifunza. Nikipata time nakaa najifunza, nikipata mtu namwambia bwana nifundishe labda kusoma, umeona? Lakini nakumbuka shehe aliniambia ukikosa kusoma kwa kukaa kujifunza, unaweza ukajifunza kwa kusikiliza. Mimi napenda sana kusikiliza darasa za mashehe, lakini nikiambiwa labda kuna darasa sehemu naweza nikaenda nikakaa nikasoma, nikasikiliza, nikafanya nini. Kwa mfano Qur'ani, mimi Qur'ani nimekaa nafanya kuhifadhi. Namsikiliza msomaji anavyosoma, namfuatisha.
No.
Namfuatisha. Kwa hiyo nakuta sura nyingi ambazo nimezihifadhi kwa njia ya hiyo ya kukaa nasikiliza halafu nasoma.
Umehifadhi kwa mtindo huu.
Na nilipopata ile masafu ambayo nilinunuliwa ile ya Kiarabu cha Kiswahili, pia nakaa hapa kumbe ndio imeandikwa hivi, hii inasomeka hivi, umeona? Kwa hiyo unakaa unasoma. Hakuna ugumu wa kujifunza dini. Yaani labda mtu awe hajataka. Hakuna ugumu wa kujifunza dini. Na Uislamu ni mwepesi sana katika kujifunza. Yaani mimi sijawahi kukutana na kitu ambacho ni kigumu yani katika Uislamu kwa kujifundisha. Ila niseme tu nimekosa muda wa kukaa kusoma. Yaani ule muda sasa hivi utasema ni baba watoto wawili, wanatakiwa upambane uende huku uende huku. Unaweza ukashangaa leo umeanza madrasa hapa, mara kesho kutwa shehe hakuoni, umeenda sehemu nyingine, umeona?
Umehamishiwa labda sehemu nyingine na vitu.
Ile unakuwa unakosa ile time ya kukaa, yani uanze kusoma muda mrefu, umeona? Lakini nimekaa, nimejifunza na naendelea kujifunza kwa mashehe mbalimbali, nakaa na practice ule Uislamu kama kwa swala, kutekeleza ibada za swala. Ni vitu ambavyo yani hakuna ugumu. Mimi niwaambie mtu ambaye leo anaweza akasema bwana mimi naitaka niingie kwenye Uislamu lakini sijui nitaswali vipi. Hakuna ugumu.
Umebahatika kuoa binti wa Kiislamu na Allah amejalia umepata naye familia na mko pamoja. Kwanza Allah aihifadhi ndoa yenu.
Amen. Amen.
Mkeo ana mchango gani katika upande wa imani yako? Anafahamu mume wake ni mwanaume ambaye hakuzaliwa kwenye Uislamu, ana miaka 10 ndani ya imani hii ya Uislamu.
Ndio.
Amekuwa na mchango gani katika kukua kwako kiimani?
Mwanzoni nilikuwa napata changamoto sana. Kipindi kile nilipata changamoto nikawa nafikiria hivi hawa kwa mfano akiambiwa huyu bwana amesilimu. Unajua familia ya mke wangu kule kidogo wenyewe kwenye dini wako vizuri.
Ni Waislamu ambao
Sasa ngaje hivi watakubali kweli? Lakini walikubali alhamdulillah.
Nyumbani kwanza yule bibie mimi tangu alivyofahamu ni mtu ambaye kwanza mimi mwenyewe nilikuwa namsisitiza, mimi nilianza kumsisitiza yeye.
Mm.
Wewe hebu nenda uendelee kusoma dini. Naelewa? Lakini tangu tulivyoingia kwenye ndoa sikuwa na muda mrefu sana mimi na yeye ule wa kuingia mpaka kwenye chumba na ndoa.
Mm. Mm.
Tulivyoingia kwenye ndoa sisi waga tuna darasa duara ndani.
Mm.
Kwa kuna muda washangaa unasoma hadithi, anakwambia hiki na hiki, utakwambia bwana Qur'ani hapa, atakusikiliza, utasikia hapo umekosea, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Na ule msitizo kwamba jitahidi kwenye 1, 2, 3 fanya. Ni mtu ambaye anaendelea kunipush kwenye baadhi ya vitu. Na kwa kitu atakwambia unaweza kufanya kwa sikia, oe, msikilize, Uislamu hutaki hivyo. Ukishaambiwa tu Uislamu hutaki hivyo nakumbuka ndo hapa bwana mimi natakiwa nifanye hivi, fanye hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaendelea kuwa ananihimiza, umeona, na kunisitiza na kunikumbusha katika mazingira ya dini. Alhamdulillah.
Umeujua Uislamu kwa kiasi ulichojaliwa kuujua na Mwenyezi Mungu toka umeingia katika Uislamu au tangu ulipoanza harakati zako, ile kiu ya kutaka kuufahamu Uislamu, kwa sababu nafahamu ulitaka kuufahamu kwanza kabla hujaingia kwenye Uislamu.
Ndio.
Umeufahamu, umezunguka maisha yako, umeishi maeneo ambayo yana idadi kubwa ya Waislamu, umezungukwa na Waislamu, unaishi katika jamii hii. Kwa unavyoona wengi katika Waislamu wanaishi vile Uislamu unavyofundisha watu waishi.
I say hiyo she brother, hapo kuna mtihani kidogo. Najua ni asilimia chache.
Mm.
Yaani ukweli ni asilimia chache. Yaani tuongee kwenye asilimia, ni asilimia chache.
Mm.
Unajua kwa mfano tutachukua vitu vya kawaida.
Mm.
Kwenye Uislamu jirani amepewa na haki yake jirani.
Mm.
Kwa mfano jirani hutakiwi kumkera kwa baadhi ya vitu, jirani hatakiwi kufanya hivi, kuna haki zile za majirani.
Naam.
Lakini kuna watu ambao tumeishi nao, unakuta ni Waislamu, inawezekana ni Muislamu kwa Muislamu, lakini ile haki ya jirani kama Uislamu unavyotaka haizingatii.
Haizingatii. Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu watu wanaishi kama Uislamu unavyotaka, lakini kuna baadhi ya vitu watu wengine hawaviishi. Umeona? Na endapo mimi niwaambie Waislamu wanaotusikiliza na kutufuatilia,
Mm.
kama wataishi kama Uislamu ambavyo umetuelekeza, basi hakutakuwa na haja ya kushika kipaza sauti kuwaambia Wakristo waingie kwenye Uislamu.
Mm. Mm.
Yaani wao wenyewe wataingia kwa sababu watu ambao sio Waislamu wenyewe, yani wenyewe wataingia.
Maanake watu ambao sio Waislamu wenyewe wataingia. Kama Waislamu tutauishi Uislamu unavyostahili.
Tutawishi Uislamu ulivyo.
Sawa sawa. Mosi, safari yako ya kuingia katika neema ya Uislamu ni safari ya hiyo miaka 10, 11, 12, 13. Mchakato wote mpaka sasa hivi ambapo umefikia Mosi huyu ambaye tunamuona, ni jambo gani liwe ni changamoto, kwa maana ya ilikuwa ni challenge kwako, ilikuwa ni kikwazo, ilikuwa ni jambo ambalo la kuhuzunisha, au liwe ni jambo la kufurahisha, au ni jambo ambalo limekuwekea kumbukumbu ambalo hutolisahau, iwe ni kumbukumbu nzuri au mbaya, kwamba hili maishani mwangu sitoweza kulisahau katika safari yako ya kuingia katika neema hii ya Uislamu.
Ndugu yangu, unajua mimi waga nazungumza upande mmoja. Mimi bwana nampenda sana mama yangu.
Mm.
Elewa. Katika kumbukumbu yangu vitu ambavyo waga sivisahau na naendelea pia namwombeaga sana Mwenyezi Mungu yule mama yule aione nuru aingie kwenye Uislamu. Mama yangu nampenda sana. Kile kitendo cha bi mkubwa
Mm.
kukata ile connection aliyokuwa ameikata kwa yale mazungumzo aliyokuwa amezungumza siku ile, hayalikuwa yananiumiza sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nilishazoea zikipita siku mbili bila kumpigia simu.
Mm.
Yaani mpaka yeye mwenyewe nakumbuka siku aliniambia, wewe ukija kuoa wewe unaweza ukanisahau wewe.
Mm.
Unatakiwa uanze kubalance hayo mapenzi na mimi mama yako ukija kuoa ili yaende sawa.
Mm. Mm.
Sasa bi mkubwa anakwambia bwana mimi wewe hata nikifa usinizike. Nikaona bwana huku tulipofika yani huku bwana hii.
Inaweza ikawa shida.
Yaani hiyo kiukweli ni ngumu, lakini yale maisha mengine ambayo niliyapitia kwangu mimi huaga nasema brother ni kawaida. Unajua kuna watu unawaona wamesilimu, kuna shida wanazozipitia, wanafanya hivi.
Mm.
Mimi bwana changamoto zote zile kwangu mimi nilionaga ni jambo la kawaida.
Yani niliendelea kupambana, yani kwamba bwana mimi mtoto wa kiume nimezaliwa mwanaume, acha nipambane. Kwamba sui nimekosa ada kwa sababu kwa mfano sikumaliza ule mwaka ambao nitakiwa kumaliza kwa sababu ya ada. Lakini mwaka uliofuata ilibidi nirudi chuo nikamaliza tena masomo. Umeona? Tangu hapo mpaka hapa leo ni maisha ya kupambana, ni kwamba unapambana. Mimi ni kijana wa Kiislamu sasa hivi ni Muislamu. Nimekuwa Muislamu hata kama hamna mtu anayenisupport. Takiwa kujipambania mwenyewe nifanye mambo yangu yaende. Kwa hiyo vitu vingine vyote vimechukua kawaida, lakini hili uwaga la mama, la mama uwaga liliniumiza sana kiukweli.
Sawa sawa. Kwa safari yako, kwa experience yako katika dini yetu adhimu ya Uislamu, tuko tunaelekea ukingoni kwa sababu dakika zetu zimebaki chache sana. Nikupe fursa uweze kutoa nasaha. Kwanza kwa watu ambao wanakutazama sio Waislamu, unaeleza nini kuhusiana na neema hii ya Uislamu?
Ndio. Sahihi.
Hilo jambo la kwanza kwa uzoefu wako, kwa sababu na wewe ulikuwa kama wao, hukuwa Muislamu. Lakini jambo la kundi la pili ambalo ungependa uzungumze nalo ni kundi la watu ambao wamezaliwa kwenye Uislamu lakini bado hawajaijua thamani ya neema hii ya Uislamu. Kundi la tatu, uzungumze na Waislamu kwa ujumla wake, nasaha zozote.
Ndio. Bwana, mimi niwaambie wanaotutazama na wale ambao watafanikiwa kuwafikishia pia wengine waweze kutazama na kusikiliza mazungumzo yetu.
Naam.
Ni kwamba kama ulivyosema brother, neema ya Uislamu. Uislamu ni neema brother. Yaani kama mtu ajui awe ni Muislamu asiwe Muislamu, mimi naambia Uislamu ni neema. Na kwa nini? Mimi tangu nimeingia kwenye Uislamu, kama kuna shida ambayo nimeipitia alafu yani ikawa niseme ni shida kwamba hii bwana mimi haiwezi kutatulika, ni uongo. Kwenye maisha kuna kukosa, tunajua kuna kukosa, kuna kupata. Unaweza ukakosa leo lakini kesho ukapata. Hiyo ni kawaida, mfumo wa maisha upo hivyo. Mimi kwangu naonaga ni neema tu. Yaani ukiumwa, na Uislamu ushatuambia kuumwa ni ibada, maana yake wewe umkumbuke Mwenyezi Mungu wako, utamuomba, utamshukuru, utafanya hivi. Kila unavyopitia mafundisho ya Uislamu, kwangu mimi nimegundua tu bwana, hizi kweli ni neema za Mwenyezi Mungu ambazo ni neema nyingi. Kwa hiyo wale ambao hawapo kwenye Uislamu na mtu anatamani awe Muislamu, kwa mfano kuna brother mmoja nishakutana naye ananiambia, bwana mimi natamani sana niwe Muislamu, ila tu mke wangu hataki tuingie wote, ashaoa. Nikanamwambia bwana wewe endelea kumshawishi taratibu, kuzungumza naye taratibu. Lakini kuna watu ambao wanauona Uislamu na wanatamani kuingia. Mimi niwaambie waingie kwenye Uislamu. Uislamu sio mgumu. Uislamu sio jihadi, Uislamu sio ugaidi, Uislamu sio nini. Uislamu ni dini ambayo ukiishi, mimi naamini unaweza kuona ulichelewa sana kuingia. Lakini ndugu zetu Waislamu, tuwaambie tu ya kwamba jamani, chochote katika Uislamu kina maelekezo yake. Ukiyafuata maelekezo ni rahisi sana brother. Yaani hakuna mtu ambaye atasema mimi na miaka 30 naumwa siponi, Mwenyezi Mungu hajaniona mimi kwenye kuumwa kwangu. Huwezi ukajua wewe unaumwa umeepushwa na vitu vingine vingapi ambavyo wewe kabisa, umeona.
Vingeweza kukudhuru zaidi.
Lakini Mwenyezi Mungu kaamua wewe huu ugonjwa, na sababu anahitaji labda kidogo tu kutoka kwako, labda imani ndogo tu ambayo ya kuamini. Unajua kuna watu brother ni wanasema mimi ni Muislamu, lakini ile imani ile ya kwamba mimi ni Muislamu na hiki nilichokuwa nacho labda niamini, naamini kwa Allah kwamba atanifanyia mambo yangu kwa hivi, kuna watu hawana hizo.
Hakika.
Sasa tuwaambie tu ndugu zetu kwamba bwana, hakuna neema kubwa kama kuwa Muislamu. Ukiwa umezaliwa Muislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuishi yale maisha ya Uislamu ndicho kinachohitajika. Mimi brother, maisha yangu, yani mimi nasimulia maisha yangu mwenyewe, na kuna muda nakaa najiangalia kwa kujipa experience ya maisha yangu mwenyewe. Kwa mfano kuna muda huaga namwambia wife, naambia, naweza akaniambia bwana labda hatuna kitu ndani. Naambia leo hatuna kitu, tuna uwezo wa kupata labda 400,000 500,000 mwisho wa mwezi labda. Lakini mimi na wewe tumetokea tulikuwa tuna uwezo wa kupata 20,000 tu mwisho wa mwezi au 40,000. Kuna mabadiliko. Mwenyezi Mungu akisema kwamba ameahidi, kama aliahidi, Kwa Muislamu kumtekelezea jambo lazima litekeleze. Yaani kuna vitu ambavyo kila siku wewe mwenyewe unakuwa ni shuhuda wa maisha yako mwenyewe. Sasa Muislamu ni kwamba ni ile sasa kuishi imani kwanza. Yaani anze na imani yake, atengeneze imani yake, aamini ya kwamba mimi nimezaliwa Muislamu, nitakufa Muislamu, na yale ambayo natakiwa kuyaishi kama Muislamu basi niyatekeleze, basi hiyo ni neema kubwa sana.
Sawa sawa. Shukran sana ndugu yetu Mosi Kilongosi kwa kuweza kushiriki nasi. Muda wetu bwana umetutupa mkono, tunalazimika kuhitimisha kipindi chetu.
Ndio.
Mwisho kabisa, kwa maneno mawili tu, unauzungumziaje Uislamu? Uzungumze Uislamu kwa maneno mawili, alafu tutafunga.
Mimi nirudie pale pale, Uislamu ni neema na anayeutaka uingie.
Uislamu ni neema na anayeutaka auingie. Hayo ndiyo maneno ya ndugu yetu Mosi Kilongosi ambaye tulikuwa naye leo kwenye Ncha Kali Podcast, na tumezungumza mengi sana kuiangazia safari yake na Uislamu katika podcast hii ambayo tulitangaza tangu mwanzo kuwa anwani yake itakuwa ni neema ya Uislamu. Tumeweza kuona neema ya Uislamu, nuru ya Uislamu ilivyoangaza maisha ya ndugu yetu Mosi Kilongosi. Tunamwomba Allah awaongoze wale wote tunaowapenda ambao hawapo katika neema hii ya Uislamu na tungetamani waingie katika neema hii ya Uislamu, lakini tunamwomba Allah atukubalie amali zetu na yote ambayo tunayafanya. Mimi naitwa Rajab Msami, hii ilikuwa ni Ncha Kali Podcast, tulikuwa na Mosi Kilongosi. Hatuna la ziada, tunakuaga, ila niendelee kukumbusha tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast nyingi sana ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia Ncha Kali Podcast. Unaweza kufuatilia podcast hizo kupitia katika platform zote za podcast. Kote huko tunapatikana kama ADPlus Swahili. YouTube, pia utatupata hivyo hivyo ADPlus Swahili, TikTok na Instagram kote utatupata kama ADPlus Swahili. Mpaka kufika hapa tuna la ziada, tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.